Pole mama. Mwanza tuliko. Hii. Wazazi wangu mimi wako mbele hapa. Kwa uliniona pale. Umemwona mama na ujiji. Ukajisikia raha. Eh, dada wa mimi. Wa siku nyingi. Uko huko siku hizi. Nilikuja Sumbawanga. Nimefurahi kukuona wewe. Kuta ndugu yako ugenini kuna raha, kuna baba. Hujui tu mama Baraka. Asante mama, asante. Pole lakini. Yaani misiba inakusanya wengi. Pole, poleni sana. Tuko pamoja. Umepata usafiri? Wamesema usafiri mwingi tu. Yaani
Kwenye hili usimtume mtu wala malaika hatonielewa. Kwenye hili usimtume wala malaika hatonisikia.
Hivyo tunavyoondoka sasa katika viwanja hivi, tunaelekea kule ambako nyumba za wengi wapendwa wetu tumekwenda kuwalaza, ambako wanakwenda kukaa hapo mpaka kusubiri siku ya ufufuo. Tunaelekea hadi nje juu pale ambako siku ya leo ni zamu ya mama yetu kipenzi, mama yetu Mama Kamata.
huu ni msiba na hizi ni pande za Igurusi, Ilolo huku chini Lelini. Tunasikitika kuondokewa na mama yetu. Tunasikitika kuondokewa na mama yetu pendwa, mke wa mzee wetu wa kanisa la EAGT Igurusi Kati, lakini tunamwachia Mungu kwa sababu yeye ndio aliyeumba na sisi duniani tu wasafiri tunapita. Haleluya. Leo ni siku ya tarehe 16. Leo ni siku ya tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2026. Haleluya.
Kama vilako la jirani yako kwile bundu. Hatuna marejesho. Wewe mmekula mwenye bahati na jamaa tule kwanza.
Chukua hata bodaboda uende, kama utachafuka, kama utafanyaje, nenda hivyo hivyo. Mazishi. Yeye awe kabisa.
Asante sana. Basi naomba tuwasaidie vijana wenzetu, naomba tuwasaidie sasa, tuwarudishe. Asante sana. Naomba tuandae wajukuu, wajukuu, wajukuu. Baada ya mjukuu atafuata kaka wa Wireless au shemeji wa marehemu. Asante wajukuu.
Baada ya wajukuu ni kaka wa marehemu. Kaka wa Ndio baba.
Ni kaka wa marehemu. Asante sana. Asante sana. Asante kwa niaba ya wajukuu Anaweka shahada lake.
Au ni wajukuu.
Asante sana.
Kaka wa marehemu tafadhali wasogee pia.
Kaka wa marehemu au kaka zake marehemu, kama wapo zaidi wanaweza kaenda wote wote, twende wili. Kama wapo zaidi wanaweza kaenda wote kwa ajili ya kushirikiana, tuweke shada kwa pamoja.
Baada ya kina kaka basi wakina dada wa marehemu pia.
Aha, dada wa marehemu kama wapo wawili watatu, wote tunyanyuke kwa pamoja, twende tukaweke shahada na ishara ya mwisho kwa ajili ya kumwaga dada yetu.
Baada ya hapo ni wifi.
Ngoja kwanza mshirikiane. Dada Dora, amka. Dada Dora, amka. Dada Dora, amka. Amka. Tumwamshe, tumwamshe, tumsaidie. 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 Da.
Asante sana. Shirikianeni kwa pamoja.
Baada ya hapo ni wifi zake wa marehemu, nikiwa namaanisha dada zake Wailes.
Asante. Wifi zake marehemu, yani dada zake Wailes, popote walipo au popote alipo, wifi zake Wailes, wifi zake dada Rehema au mama Gwamaka, yani dada yake Wailes yupo? Ehe.
Na baada ya wifi basi atafuata shemeji.
Ngoja kwanza, dada yake Wailes hajafika. Hajafika. Dada yake Wailes. Aha, huyo hapo. Asante sana. Asante sana. Wanaofuata
Baada ya hapo shemeji zake marehemu.
kaka yake,
Shemeji wa marehemu, kaka wa Wailes.
Kaka wa Wailes. Popote alipo kaka yake Wailes. Niliona sijui wako wawili, sijui mmoja. Asante sana, wanakuja. Wanakuja wale pale. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Lakini baada ya hapo atafuata mkamwana.
Baada ya hapo atafuata mkamwana. Mkamwana. Yani shangazi yake Wailes, nimeambiwa yupo, ndiye atakayeweka hilo shada. Asante. Ehe. Yeah. Ah. Ehe. Tukiwa na maana asante. Lakini ameamka mke wa Gwamaka, eh? Sawa. Sawa. Haina shida. Haina shida. Ehe. Twende.
Baada ya huyo wanafuata wafanyabiashara wenzake wa marehemu pale sokoni.
Wafanya biashara kwa niaba wakija hata watatu wanne, pande zote, lile soko lingine na lile pale, wote wakija hata watatu wanne, kwa niaba wote wanaweka shahada.
Nyuma yao wafuate majirani zake kutoka Kanarunwa.
Majirani zake kutoka Kanalunwa. Ehe. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante. Mama anasema wewe mbona mnaniacha mimi?
Pole sana sana.
Kiongozi wenu afu mnaniacha, haiwezekani. Asante sana. Majirani kutoka Kanalunwa pale barozi namba 2 kama wapo. Asante sana. Hao ndio majirani zake. Msubiriane, subiriana, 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 subiriana. Naam. Asante sana. Asante sana. Majirani wengine kutoka wapi?
Wanaofuata sasa ni kutoka Jipe Moyo.
Majirani kutoka Jipe Moyo. Majirani kutoka Jipe Moyo.
Nyuma ya majirani kutoka Jipe Moyo anafuata mheshimiwa diwani, lakini mheshimiwa diwani hayupo hapa.
Ndio. Majirani kutoka Jipe Moyo.
Nikawa nimekabidhi.
MC Mapochopocho, utasimama kidogo hapo, kuna mwongozo nitaufanya.
Ndio. Aha.
Ndio. Asante sana majirani. Ah, mmemwacha Isaka jamani. Atoke Dodoma kweli asiweke shada. Haitawezekana. Sawa, sasa ninaomba mawifi zake wa marehemu. Yaani mawifi zake marehemu kwenye familia ya Wile na wengine na wengine kama wapo wote waamke waende wakaweke shahada kwa pamoja. Wifi zake marehemu. Wifi zake mnasubiriana, mnasubiriana, mnasubiriana wifi zake marehemu. Asante. Yeah. Yeah. Asante sana zake marehemu. MC Mapochopocho, ninaendelea kutafutiza kwa sababu mashada bado yapo.
Baba. Aha.
Ehe. Ehe. Wakati huo nimwombe mwenyekiti wa kitongoji kutoka Kanarunwa kama yupo. Mwenyekiti wa kitongoji kutoka Kanarunwa kama yupo. Hayupo. Hayupo. Oh, yupo? Hayupo. Nimwombe kwa heshima kubwa. Dada alikuwa na kaka yake mzuri na aliyekuwa anapendana, anaitwa Nipe Mwaipopo. Nipe Mwaipopo kwa nafasi ya upendeleo, naomba uje uweke shahada nako na ishara ya dada yako kwamba dada yangu kwa heri. Asante sana. Lakini wakati huo kuna dada yake, kuna kaka yake mzuri pia ambaye amejitoa toka jana hadi leo yupo. Huyu ni D.O. Ngara. D.O. Ngara amejitoa toka jana hadi leo yupo hapa na anaendelea kutoa huduma ya usafiri, lakini pia mziki ambao upo ni yeye anafanya huduma hii. Dipo Ngara. Hayupo hapo? Anakuja. Asante, asante.
Ipongala aje na yeye aweke shahada yake. Asante sana. Asante sana. Asante sana, naomba tumpishe hapo. Naomba tumpishe hapo. Naomba tumpishe hapo. Apite hapo hapo kwa dharura. Apite hapo kwa dharura. Apite hapo kwa dharura. Lakini pia MC Mapochopocho.
Baba.
Hello.
Ehe.
Sawa. Kwa heshima kubwa, dada yetu Mama Gwamaka alikuwa na jirani yake mfanyabiashara. Yeye ni mchungaji Mwambegele. Ni jirani yake sana sana. Toka jana tunaye. Naomba kwa heshima hii tumpe na yeye aweke shahada. Asante sana. Asante sana mchungaji Mwambegele. Na wewe pia kwa ishara weka popote tu baba. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Sasa MC Mapochopocho, Tuendelee na ratiba ambayo inafuata.
Baba we. Kabla sijafika hapa kwa diwani, Kama kuna shada lingine basi kwa niaba ya bodaboda.
Ndio. Kwa niaba ya bodaboda.
Bodaboda basi.
Kwa niaba ya bodaboda, Naomba waje viongozi kama wanne.
Bodaboda.
Kama wapo kwa niaba waje wanne.
Wamefanya kazi.
Bodaboda wamefanya kazi ngumu sana hawa. Naomba kwa ajili ya kuweka ishara, kama viongozi hawapo basi tuweke kwa niaba.
Yes.
Kwa niaba wanne. Msubiriane, mwe wanne. Mwe wanne. Msubiriane. Msubiriane kwa pamoja.
Safi kabisa.
Asante Twende lingine.
Asante sana. Asante. Sasa nilikuwa ninaenda kwa mheshimiwa diwani.
Ndio.
Mheshimiwa diwani hayupo, nilipokuwa ninamfuata msaidizi wake, akasema ninakupa hicho kiatu wewe.
Ndio.
Nimekupa kiatu hiki ni kikubwa.
Ndio.
Siwezi kukivaa kabisa.
Sawa.
Na mimi nimemuona mjumbe wa ODC yuko hapa.
Yuko hapa.
Naye si mwingine ni Mheshimiwa Kasimiri.
Naam.
Wakina mama wanamfahamu vizuri sana. Asante sana. Huyu hapa.
Wakina mama lazima waende kwenye dawati, lakini wakina baba sasa hivi wamepewa nafasi ya kwenda kwenye dawati lile, kwa sababu na wenyewe sasa hizi wanagongwa makofi pale ndani.
Vibaya.
Kwa hiyo wanakwenda kwa mheshimiwa huyu kwenda kutoa malalamiko.
Huyo ndo mheshimiwa huyo, ni mjumbe wa ODC huyo.
Naam. Asante.
Analibeba la diwani anakwenda kuliwakilisha hapa.
Asante sana. Asante sana. Anayefuata
Anayefuata ni mwenyekiti wa kitongoji sasa.
Ni mwenyekiti wa kitongoji.
Ndio.
Jipe Moyo.
Mheshimiwa Ndiemo.
Mheshimiwa Ndiemo anamwita katibu wake, lakini mweka hazina wake anasema karibu. Wako wapi? Hawapo bwana, wamekuzuilia.
Asante sana.
Asante sana.
Basi
huyu ni kiongozi mahiri kati kwenye kata hii, kiongozi ambaye anaongoza kwa maendeleo ni yeye.
Asante.
Hey, namba moja.
Basi kwa wakati huu sasa, Kabla hatujaenda kwa mchungaji, niombe sasa vijana wachimbaji waliotuandalia meza hii, Waliotuandalia nyumba hii, basi niombe sasa wazunguke kaburi wapewe maua.
Asante sana. Ndio. Wapewe maua haya.
Naomba mupewe maua hapo.
Pewe maua haya.
Na msiweke kwanza, zungukeni kaburi hilo, msiweke kwanza.
Msiweke kwanza, wagawie kwanza moja moja.
Msikilize mwongozo kutoka kwa MC.
Safi. Moja moja, moja moja.
Moja moja, tuzunguke, tuzunguke, tuzunguke nyumba.
Mtasikiliza maelekezo. Mtasikiliza maelekezo. Mtasikiliza maelekezo.
Safi kabisa.
Msiweke, msiweke.
Msiweke kwanza.
Msiweke. Tutakwenda kuweka kwa pamoja na kwa maelekezo.
Uliyepewa ua naomba unyanyue juu. Nyanyua.
Naomba uliopewa ua, naomba unyanyue. Nyanyua juu.
Unyanyue juu.
Naomba nyanyua juu uliyepewa ua.
Asante sana.
Asante sana.
Naona tumeshakamilika, si ndio?
MC Mapochopocho, waongoze.
Asante.
Waongoze.
Kama Biblia inasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu ninyi mna nguvu.
Ndio.
Na hizo nguvu tunazitumia sisi kwa ajili ya jamii hii ambayo imetuzunguka.
Amina.
Nina hesabu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, umoja huu udumu.
na la Mwana Amina. Vigelegele.
Safi kabisa hiyo.
Asante.
Asante. Mimi nimemaliza hapo, ni muite sasa mchungaji kwa ajili ya kutamatisha swala hili la mashada. Shada lililobaki ni la mchungaji.
Mchungaji uliongoza ibada nilikuwa namuona hapa, yupo hapa. Asante sana. Mchungaji aliongoza ibada pale nyumbani, anaenda kuweka shada lake la mwisho. Baada ya hapo, naomba sasa Igurusi tumezoeleka vibaya kuondoa usafiri pasipo kupanda wale wafiwa. Naomba gari zisiondoke hadi wafiwa wapande kwenye gari, ndipo gari ziondoke. Lakini gari ya mziki naomba asipande mtu yoyote. Asante mchungaji wangu, naomba uweke sasa. Laza tu chini hapo.
Ndio.
Laza tu chini hapo. Asante sana.
Safi kabisa.
Asante sana. Wakati huo naomba sasa nimpatie maiki na aweze kufunga ibada hii au kuahirisha ibada hii.
Neno kutoka serikalini kama lipo.
Neno kutoka serikalini.
Yupo mwenyekiti
Ngoja kwanza aseme mwenyekiti wa kitongoji, alafu baadaye atafuata mchungaji.
Nasema asante vijana wote kwa kushirikiana kumzika dada yetu hapa. Nashukuru kwa umoja wenu. Mimi kama kiongozi sina makuu sana zaidi ya kushukuru. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ninashukuru kwa vijana mliofanya kazi hii. Nasema wanangu, Mungu wa mbinguni awabariki na isiwe bure. Kimbilia kwa Yesu, mnafanya kazi njema na nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Basi sina mengi.
Panda juu hapo.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu, mtetezi wa karibu, utukufu na heshima na kurudishia wewe Bwana. Tazama, tumeleta mwili kwenye nyumba ya mtumishi wako, tumefika hitimisho, tunarudi sasa. Naomba Yesu rudi na kila moja, usafiri na ukabidhi mikononi mwako, usituache Yesu, ondoka pamoja nasi, tujalie mwana wa Mungu asiwepo mwenye kudhurika, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nikiomba nikishukuru, yote nikiachia mikononi mwako, wote tuseme amen. Twende na amani ya Bwana Yesu.
Asante mama kwa maombi mazuri hayo ambayo yanatutangulia sasa tunapoondoka. Hakika tutafika salama kwa neema ya Mungu.
Asante sana MC Mapochopocho.
Baba
Kiukweli tumemaliza kazi hii ambayo ni ya kumstiri dada yetu, mama yetu mpendwa. Tunamwacha hapa sasa, tunarudi nyumbani. Asante sana MC Mapochopocho. Kama kuna neno la kuongeza MC Mapochopocho, tuendelee.
Ndiyo baba, Hakika tumemwona Mungu. Hakika tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwenye gari asiwepo mtu yeyote zaidi ya mwandishi wa habari pamoja na DJ.
Tumeshahitimisha
Sasa kilichobaki ni kumshukuru Mungu tu.
Tumeshahitimisha
Mixing kali hizo.
kumzika mama yetu mpendwa.
Mimi nikifanyeje jamani? Wewe.
Haleluya. Hapa ndio tunaondoka kurudi nyumbani, kama mnavyoona msururu wa watu, lakini Mungu alimpenda zaidi huyu marehemu. Na chini ya jua kufa ni lazima, kufa ni lazima.